Huu mlango niliufunga, nani aliufungua? TV yangu iko salama kweli jamani? We Mkuta, umefuata nini humo? Na nani alokupa idhini ya kuingia humo ndani bila ruksa yangu? Eh? Kuijua funguo ilipo ndo imekuwa shida.
Godoro langu mimi limeibiwa hapa hapa. Umeshaelewa? Na mimi kule chumba nimepata. Nimeona bora nichukue liforonya.
We koma we. Umesikia hii keko hapa nauza magodoro mimi? Eh? Tena humo ndani kuna vitu vyangu vya thamani kibao, Mkuta vikiibiwa, wewe ndo unaelipa. Usiniletee masiala mimi, hujui nahangaika vipi ili kupata hivyo vitu. Huo mto unajua thamani yake? Kama wewe kweli mwanaume kweli unajua kutafuta hela, kwa nini usitafute hela? Mtu wa 5,000 sijui 3,000 huwa unakushinda.
Unajua mimi godoro langu limeibiwa hapa hapa. Mimi naanza kuambia unaanza kuleta maneno maneno yako hapa. Wewe unanichukuliaje mimi? Kwani mimi sina nyongo?
Sasa ndo unanikasirikia mimi. Kipindi chote ambacho hilo godoro lako liko humo ndani uliona limeibiwa? Si kidanga chako mwenyewe cha kuacha godoro nje. Nilikutuma mimi. Tena usiniletee masiala, humo ndani kuna TV yangu Mkuta ikiibiwa. Ikiibiwa ukanifahamini rudi tena kuangalia TV kwenye mabanda na ukome. Tena hapo funguo nilipoiweka naihamisha. Maana wewe kujua hiyo sehemu ndio imekuwa kosa. Hebu nige mtu wangu, toka. Toka. Hebu toka.
Sawa.
Toka.
Sawa, haina shida. Wewe unajua sheria. Hakuna tatizo.
Sasa ndo unanipandishia? Ndo nikuogope? Ndo nini? Nitakutandika mtu wa kichwa mwewe.
Kwani unanichukuliaje mimi?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da, oh.
Hivi ni kweli fundi Hamza ataweza kuisimamia hii mimba mpaka nitakapojifungua? Na je, akijua ukweli kuwa hii mimba sio ya kwake itakuwaje? Kuna cha kufanya hapa, maana nina uhakika kabisa hii mimba ni ya Mabio.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki analilia
Wapi tena?
Kuna sehemu naenda mara moja, alafu kuhusu ile pesa nilishaituma. Kwa hiyo sidaiwi tena. Vipi, Kinu alishakupa?
Hata hajanipa. Sana sana nimekutana tu na mazito.
Mazito yapi tena?
Kinwa na mimba, na mwenye mimba wala hamjui. Kati ya mganga Mabio au mjumbe. Na wanaume wenyewe wote wamemkataa.
Kumbe yule mganga ndo mshenzi kiasi hichi. Kwa hiyo hata mimi ningemkubalia, angenipatia mimba leo angesema mimba sio ya kwake.
Kumbe na wewe alikutaka. Baki tu kuwemwa jamani.
Ataniweza wapi mimi yule? 50,000 tu katoa. Leo hii anaidai hatari. Bwana we, achana nayo mambo. Ngoja mimi niende kwenye mitikasi yangu.
Haya poa, baadaye.
Haya, baadaye.
Haya.
Mkuta, jambo limekuwa gumu kweli kwa mzee, hataki kusikia jambo lolote, ila kama unaweza kujishusha kwa mara ya pili, kwa sababu wewe ndio mkosaji.
Yule hataweza kunielewa. Hataweza kunielewa hata kidogo, mimi namjua vizuri tu yule. Labda uende na hela mkononi ndio kidogo itakuwa sawa.
Hapo ndipo unapokosea. Kuna hawa akina mama hautakiwi uwazoeshe hivyo. Hata kama unacho mwambie sina, au mpatie kiasi kidogo ili ajue kwamba kuna siku nyingine atakosa.
Sio kwa mzee wala kwa posa. Wala watakagi shida. Ila mjomba, mimi niko na wazo moja.
Wazo gani?
Pale kwako kuna chumba cha ule mtoto wako ambaye kwa sasa hayupo. Naomba unisaidie nikae pale kwa muda tu. Au nipe godoro, nikijipata nitakurudishia.
Hiyo itakuwa ngumu. Kijana wangu mimi namjua vizuri, anaweza kurudi ghafla alafu akaleta vurugu. Kwa kukusaidia sasa, tafuta godoro hata iliyotumika, mimi nitakupa pesa ukalipie.
Asante, ila nitashukuru.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da, oh.
Shoga yangu, Yale mambo ulioniambia yametokea vile vile.
Mambo gani tena hayo? Maana kichwa changu kina mavongovongo hata sikumbuki. Hebu nikumbushe kwanza, inawezekana nimesahau.
Si mambo ya mganga Mabio kunitongoza. Nikamwomba 50,000. Baada ya kumwomba 50,000 muda huo ananiambia tukalale wote. Kitendo tu cha kumkatalia, anaidai hela yake.
Jamani, kumbe yule baba bure za mwamu hajitambui. Kwa hiyo wewe hicho kiela unataka kukirudisha?
Namrudishia, ila nitamtumia kwenye simu ili mambo yasiwe mengi. Si unajua mimi sipendi maneno maneno.
Shoga yangu nao umezidi mpoozo. Sasa nisikilize. Hapo umefanya bahati tu kunikuta. Mguu ulikuwa hata usinikute hapa. Nilikuwa naelekea ukanda ule ule wa Mabio kwa Kinu naenda kumuona. Kwa hiyo kama vipi hicho kiela nigee mimi nitamfikishia shoga yangu salama usalimika.
Naijua hiyo posa. Na kujua vizuri tu rafiki yangu. Yaani wewe kwenye pesa kama mwanaume wa kingoni na mwanamke.
Kalagabao mpunga unaliwa na ndege, kaa hivyo hivyo.
Na mimi sitaki kutugombane. Kwa hiyo cha msingi ninachokiona hapa, mimi unipeleke kwa mganga wako. Akanisafishe nyota, mambo yangu ya mishefa irudi kama zamani.
Sasa kaamie mwenyewe tu uniamini, wewe mganga wangu utamwamini vipi? Ila tuachane na hayo kwa sababu wewe shoga yangu haina shida, udugu wangu na ndio yashanikuta. Namba mimi siwezi kukupa. Ila tu nitakupeleka kwa mganga wangu namba 1. Kwa sababu yule mganga namba 5 yeye hata umwezi, yule konki anatibu matatizo makubwa makubwa yale yaloshindikana. Lakini hicho kitatizo chako wewe sijui cha kupewa vidawa vya mvuto, huyu namba 1 anakufaa. Wewe bado hujafikia level zangu mie. Usijali shoga yangu, siku nikifly nitakupeleka. Saizi kwanza ngoja tuangalie season hiyo. Ronaldinho sijui na Sisinho na ndugu yake Sinyola wanagombana hapo, tuangalie. Usipoelewa nitakuelewesha vizuri tu.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, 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 watu wapata
Siku zote nakwambia usipende kuniletea ugeni kwenye mambo yangu.
Alafu wewe unaona kama mwanakijiji mwenzio kunipa lawama isizokuwa na msingi. Kama dalali alikuulizia na mimi nilikuwa najua mna michongo yenu. Alafu ilikuwa ngumu sana kumtupa.
Sawa, sasa sikiliza, kuanzia leo hilo jambo likuweke kichwani kwako.
Wewe sema tu na sila zako, kimeo chako kimechukuliwa kwenye kamari basi. Baada ya kukaa kufikiria kujua unakirudisha vipi, unaanza kuimba imba taarabu hapa.
Hata kama nimeliwa wewe inakuhusu nini?
Hapa ninachokiona niondoke, maana muona shetani mbaya anakuja. Huku tunakoelekea tutapishana kauli.
Na uende, maanake kunakoelekea sasa hivi tutapigana, nitakubonda.
Fundi Hamza, mambo vipi?
Poa, karibu.
Asante. Ndio nimekuja kuitikia wito. Ehe, niambie.
Kinu bwana. Yaani nimekupigia simu toka jana, ndio unakuja leo kweli?
Mambo yalikuwa mengi jana. Nilienda kwa mamangu mdogo, kwa hiyo nimechelewa.
Ukuchelewa. Ila jambo lenyewe lilikuwa ndani yangu. Kwa hiyo maamuzi ni mimi, ila inahitaji ushirikiano kutoka kwako tu.
Jambo gani tena hilo? Sasa ndio niambie, au ni zito sana kulitamka?
Sio zito. Ila sema muda wenyewe uliokuja huu sio sahihi. Kwa hiyo mimi naomba tupumzike hapa hapa tu. Kuhusu mambo mengine kama kunywa, kula, vyote ni juu yangu. Au wewe unasemaje?
Sawa, kwa kuwa sina ratiba yoyote, tutakuwa wote, usijali.
Karibu ndani.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, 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 watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh, mama mwenye nyumba dai kodi yake.
Ah, vipi mkuta?
Poa, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Bigi nitampata wapi?
Vipi, kuna shida?
Hakuna tatizo, kuna mchongo nataka nimpatie. Tena ukiwezekana utiki leo hii.
Ah, Bigi ni mwacha kule maskani Changaule na simu yake mbovu.
Poa, ngoja nimcheki.
Ah, blaza.
Kwani issue ni nini? Maana hata mimi naweza nikakusaidia pia.
Ah. Nahitaji godoro, hata lilotumika, hela nao mkononi.
Hiyo michongo mimi sifanyi blaza. Kama vipi nitafute wewe bigi.
Poa.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia
Posa. Posa.
Jamani. We mzee, mbona shindwa kuita kwa ustaarabu? Muda mwingine watu tumekaa tumetuliza vichwa tunatafakari wapi pa kuingilia, lakini wewe mikelele inaanzia wapi sasa hivi?
Kilichonileta kwako tafadhali, naomba unipatie pesa yangu niliyokupa, umpatie Kinu.
Waka sijakuelewa. Kwa hiyo ile hela ulinipa nikae nayo alafu nikurudishie au?
Hapana, ulichokifanya sio kitu kizuri. Kwa nini wewe uchukue 30,000 Kinu umpe 10,000 wakati wewe ndio unatakiwa uchukue 10,000 tu?
Jamani. Hivi Ukinu mimba yake inamjia vibaya? Unajua mimi mambo hayo sipendi. Yaani vitu hivyo mimi sipendi kabisa. Huyo Kinu yeye ndio aloniambia chukua hii hela nipelekee kwenye vikoba, mimi najisikia vibaya. Kosa langu nini hapo mzee Mabewa? Kuchukua ile hela kuipeleka kwenye vikoba?
Hivyo ndivyo ulivyofanya.
Sasa je, wewe utakafanya nini? Kwanza hicho 30,000 chake mimi kitanipeleka wapi? Kitanisaidia nini ikiwa sasa hivi mimi nina maisha yangu mazuri? Ning'ang'anie kihela cha mtu cha kazi gani?
Sawa, asante kwa ujumbe wako.
Wasalimie. Hivi mzee ananichukulia mimi putu wa ngoma kwamba nikubali tu kirahisi rahisi kwamba mimi nimechukua 30,000 ya Kinu. Ha! Kwanza mimi mguu wangu wa ulambi vumbi bure. La!
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Mbona kama maeneo haya?
Ndiyo.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijue jina lako unaitwa nani, lakini pia nifahamu nyumba unayoishi, kwa sababu najua katika hili eneo mimi ni dalali mkubwa sana na hakuna nyumba nisiyoifahamu hata moja. Yaani nawajua majina ya wenye nyumba mpaka ubini wao. Na cha mwisho nataka pia nijue unaishi na nani.
Una maswali mengi, ila leo nitakujibu moja. Naitwa Namara.
Hiyo mimi ndio jadi yangu, kwa sababu napenda kuchimbua ili nikujue kiundani zaidi.
We dada, vipi? Mbona hujanipa langu?
Samahani.
Anakudai shilingi ngapi?
1300.
Sasa hii ni hela ndogo inayotoka kwenye mfuko wa shati. Kamlipe.
Asante.
Yaani huyo akiingia tu kwenye mifumo yangu, kiuno chali, kwisha habari. Hiyo keep change. Unajua mimi sitaki wewe una mawazo mengi na wala sitaki hiyo kufariji weekend kwa sababu unajua ni ndogo sana.
Asante.
Lakini pia kingine, hebu naomba tupitie kidogo nyumbani kwangu ili upafahamu. Hiyo ndo shida yangu.
Ila tusichelewe maana haiko kwenda kupika.
Hilo usijali. Goodbye. Huko. Yaani unajua kwenye haya maisha hautakiwi kuwa na dharau kama wewe. Mtu anapokusalimia huwa unamuitikia.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Fundi Hamza.
Oh.
Fundi Hamza.
Mzee Mabewa.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba. Mbona ofisi yako umefunga?
Pale sitokuwepo kwa sasa kwa sababu kuna sehemu nyingine nimeipata. Ila sijaifungua tu kwa sababu kuna vifaa nimeviagizia vije.
Kuna chaga zangu pale nyumbani zinasumbua, zinahitaji marekebisho kwa sababu zinapiga kelele kweli.
Sawa, haina shida. Ila naomba nije kesho kwa sababu leo kuna mgeni na mazungumzo naye.
Sawa sawa, endelea na mazungumzo.
Sawa. Karibu tena mjumbe.
Haya, asante.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, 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 oh. Watu wapata matatizo,
Yaani yale mambo alioniletea dalali ndo hayo hayo unaniletea na wewe.
Bwana we, mimi sipendi kalava kalava zako. Naona unarudisha kule tulikotoka kule. Haya mambo tulishakaa majiaba tukazungumza. Shida iko wapi babu?
Hata kama ingekupa ni wewe usingekubali. Yeye kanikuta kanitibulia. Dem niko nimempanga vizuri tu.
Tatizo lako wewe, faranga unaziangalia sana. Kama ule mtoto ungelienda naye guest, hizi lawama zisingali kukuta. Alafu unachonishangaza kijana mwenzangu, zipo guest show time 5,000 tu. Ukisema unataka kidogo wazifa, unakwenda pale kidimbwi 7,000. Sasa wewe unakwama wapi baba?
Babu, wewe unawezaje kumpeleka dem guest na wakati bado hujampanga? Yaani mimi niko namalizia finishing tu.
Bwana wewe, usiniletee mambo yako mapenzi mapenzi. Tuongee michongo ya maana. Lete dili mezani tuongee tujue tunaishije. Hakuna lingine hapa.
Sawa, kwa sababu alija kutokea wewe, si ndio?
Kwanza nisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini. Mimi nina chaji ya laptop. Kuna jamaa na library yake, lakini mimi na wewe hatuwezi kumuingia. Inatulazimu lazima tumpate dalali Masudi ili tuweze kuuza, tuweze kupata faranga na lumia. Si unajua yule bwana ni mkali wa mambo. Sasa basi, naomba unisikilize. Mimi ndio nitakayekuwa alwata ni miguu ya bata pale katika swala zima la kuongoza jahazi. Ukae kimya kabisa wewe, usiongee mdomo wako.
Poa.
Twenzetu.
Una uhakika hiyo mimba ni ya kwangu? Maana nisije nikahudumia afu baadaye ukaja ukabadilika. Mtoto ukaja ukawapa watu wengine. Aisee, nitakufanya kitu kibaya ambacho utakuja kunisahau.
Haiwezi kuwa tofauti na nina uhakika na hilo.
Sawa. Shika hiki kiasi cha pesa kitakusaidia katika mambo yako madogo madogo. Ila kama utakuwa una changamoto au shida yoyote ile, usisite kunipigia simu.
Sawa, nashukuru sana.
majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, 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 oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Imetoka. Na ugonjwa wa degedege. Ah, karibu. Sio vizuri nikitangulia. Jimwage mwage mama. Uwanja wa kwako huo. Karibu ukae. Karibu sana. Alafu jisikie upo huru kabisa.
Ongera, umejipanga. Unaishi na mwanamke wako?
Na hilo ndio dhumuni la kukuita hapa. Hapo unapoona mimi sijaingiza mwanamke hata huyo kwenye hiki chumba.
Dalali wewe muongo.
Aga. Aga. Haki ya Mungu tena mimi nakuapia. Sijawahi kumuingiza mwanamke yoyote humu. Yaani wewe ndio utakuwa wa kwanza. Alafu ningependa uwe wife material. Yaani my wife to be. Continue. Unakunywa kinywaji gani?
Kinywaji chochote tu.
Au mimi pombe?
Hapana.
Haya sawa. Subiri hapo kidogo. Sisi wanaume tunaomiliki benki mifukoni.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wao uko hoteli, yani huku kwetu.
Mbona kiatu changu kimoja sikioni hapa?
Haukioni kivipi tena? Viatu vyote si vilikuwepo hapa? Au basi itakuwa mama huyu ana mtoto pale, itakuwa ameenda kuchezea.
Sasa wewe fanya uwai, ngoja nikutafutie viatu vingine uvae. Ila nikivipata nitakuletea.
Ah, sawa, haina shida.
Chukua hivi, si unakutosha hivi?
Sasa hivi vinanitosha hivi kubwa hivi kabisa jamani. Ah, bye.
Haya sawa.
Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wauko hoteli, yani huku kwetu tafeli, akasema twende twende kwetu Temeke.
Dula Mixi.
Oya, niambie.
Bwana samani, mimi bwana mkongo wangu umeisha. Kwa hiyo nataka unipe wa kwako kidogo kwa sababu kuna demu mpya huyo nimempata, yani ni Black Beauty, ana nywele za chombe chombe. Alafu na kingine ndio kwanza leo anaingia ghetto, yani ndo anakanyaga. Kwa hiyo niko tupu.
Haina noma mwanangu, nimebakisha kidogo, njoo chukue.
Sasa hilo swala la kupitia hilo, yani sawa sawa hapo unasema refa yuko sijui uwanja wa ndege tumpitie, tutachelewa. Wewe fanya hivi. Zunguka pale uani, kaiweke chooni, alafu mimi nitajua, nitakuja kuichukua huko chooni, nitafanya mambo yangu. Mimi sitaki hii mechi ionekane dakika 5 tu mchezaji anaumia. Hii ngoma 90 ikishindikana nyongeza, nyongeza penalti nashinda mimi.
Poa baba, imeisha hiyo.
Si wanaume kwa kugawana dhambi. Yaani hapa tunaonekana kama tumefanya wote.
Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wauko hoteli, yani huku kwetu tafeli, akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, ah, msela kwetu Temeke, oh.
Ukweli niliotaka kuthibitisha nimeshagundua. Kwa hiyo sina haja tena kujiuliza maswali.
Mzee Mabewa, wewe tayari ulishaongea na nimekuelewa. Sitaki unifuatilie.
Kukufuatilia kwangu ni kutaka uthibitisho. Hiki kiatu cha nani?
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Posa.
Vipi, mbona uko down sana? Shida ni nini?
Hata kama ndo nachukua hii itanisaidia nini? Haiwezi kusaidia chochote.
Kasolve kwanza hilo jambo, mambo mengine tutajua baadaye.